Tunafahamu kwamba siku ya kesho ndiyo fainali ya kombe la CRDB Bank ama tunaweza kusema kwamba ni kombe la shirikisho kwa namna ambavyo tunaliita kwa hapa Tanzania, ambapo fainali hiyo itachezwa huko Zanzibar na majira ya saa 2 na dakika 15. Sasa kuelekea kwenye mchezo huo, tayari kwa upande wa klabu ya Yanga kupitia mwalimu Miguel Gamondi wameshatangaza majina ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye fainali hiyo. Kikubwa tutakwenda kuangazia hapa wachezaji ambao watakwenda kuhusika, lakini nikukumbushe tu kwamba kama bado hujaweza kusubscribe basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwaga Chicharito na hii hapa ni Swahili Media. Tunafahamu kwamba ni moja ya mechi ambayo ni nzuri kwelikweli, lakini kwa upande wa mwalimu Miguel Gamondi ni kama hivi anataka aweke rekodi sasa aweze kuondoka na kombe hilo. Anaondoka vipi? Ni kuweza kuwa na wachezaji ambao wanakuwa ni imara zaidi. Kwa taarifa tu ni kwamba kuelekea kwenye mchezo huo, kwa upande wa klabu ya Yanga hakuna mchezaji ambaye tunasema kwamba atakosekana kulingana na namna ambavyo mambo yalivyo. Yani hakuna mchezaji ambaye ana majeraha ambao tunaweza tukasema kwamba hapa kweli kuna wachezaji watakosekana. Kwenye upande wa magolikipa ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo, yupo golikipa Abdultwaribu Msheri. Kwa upande wa Abdultwaribu Msheri tunafahamu pale ambapo anapata nafasi kuna kitu haswa ambacho anakionyesha ndani ya kikosi. Lakini pia nikiachana na Abdultwaribu Msheri, lakini pia golikipa Djigui Diarra, huyu ndiye golikipa nambari 1 ndani ya kikosi cha Yanga. Tunafahamu kwa kile ambacho ameweza kukitoa ndani ya msimu huu, ubora wa hali ya juu, utulivu wa hali ya juu, na ndio maana mara zote utamuona ndani ya kikosi. Lakini pia nikienda kutizama kwenye eneo la walinzi ambao watakwenda kuhusika, yupo Yao Attohoula Kouassi. Kwa upande wa Yao Attohoula Kouassi tunafahamu ni beki ambaye amekuwa ni bora mara zote kulingana na vile ambavyo amekuwa anacheza. Hivyo atakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo, bila kusahau Kibwana Shomari naye atakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo. Wakati huo pia Joso Marisa Mutambala naye ameorodheshwa kwenye orodha. Huu ni mmoja wa wachezaji ambao huenda wakasepa ndani ya kikosi hicho. Lakini pia Nickson Kibabage naye pia ni moja ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo huo. Lakini pia nikienda kutizama hapa Gift Freddy naye atakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo. Wakati huo pia Dickson Job naye ameorodheshwa kama kawaida. Dickson Job tunafahamu namna ambavyo amekuwa anacheza. Lakini pia nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto naye pia yupo kuelekea kwenye mchezo huo pamoja na Ibrahim Bacca. Ya maana kwamba kwenye eneo la walinzi ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo hapo kesho, hao ndio wachezaji ambao wamechorwa hapa majina. Lakini pia nikienda kutizama kwenye eneo la viungo, yupo Jonas Gerard Mkude, naye pia atakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo. Wakati huo pia Khalid Aucho naye atakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo. Khalid Aucho huyo ndio key ndani ya kikosi hicho. Wakati huo pia Mudathir Yahya naye pia yupo kuelekea kwenye mchezo huo. Wakati huo pia Stephane Aziz Ki naye ameorodheshwa kati ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo. Pacome Zouzoua ni moja ya wachezaji ambao na wenyewe pia watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo. Nikienda kutizama kwa wachezaji ambao wanacheza sasa kwenye eneo la pembeni, yupo Max Nzengeli. Kwa upande wa Max Nzengeli tunafahamu namna ambavyo amekuwa anaonyesha ubora mara zote, ni moja ya mchezaji ambaye amekuwa ni muhimu kweli kweli. Lakini pia Faridi Maliki Musa naye atakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo. Wakati huo pia Agustino Okrah ni moja ya wachezaji ambao wameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo. Nikienda kutizama hapa kwenye eneo la ushambuliaji, yupo Joseph Gede. Kwa upande wa Joseph Gede tunafahamu ni mshambuliaji ambaye amekuwa ni mtulivu pale ambapo anaona lango. Wakati huo pia jina la Clement Mzize naye pia bana kumradhi pia bana, na jina lingine kwa nikiachana na Joseph Gede, mchezaji mwingine ambaye atakwenda kuhusika kuelekea kwa mchezo huo ni pamoja na Kennedy Musonda. Bwana Kennedy Musonda naye pia ni mmoja wa wachezaji ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo pamoja na Clement Mzize bwana mdogo, naye pia kama kawaida yupo kwenye orodha. Kwa upande wako unaona vipi Yanga? Je, watakwenda kunyanyua kombe ama mambo yanaweza kwenda tofauti? Toa maoni yako na mimi nitapitia. Shukran.